Simba, Simba, ubaya, ubaya, wana Simba, wana Simba, asanteni sana ndugu zangu wana Simba wa tawi la Kibamba, wana Simba wilaya ya Ubungo, wana Simba kwa ujumla ambao mmehudhuria katika tukio hili la uzinduzi wa tawi la Simba Kibamba, ni wasalimu tu, assalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, kaimu mkurugenzi wa matawi, wanachama na mashabiki wa Simba Hamisi Kisiwa, viongozi wa Simba wilaya zote ambazo mmefika hapa, wanachama na mashabiki, assalamu alaikum tena. Ndugu zangu wana Simba, tuko hapa kwa shughuli moja tu ya uzinduzi wa tawi.
Na kuna watu wameshikilia bomba.
Tuko hapa kwa shughuli moja tu ya uzinduzi wa tawi la Simba Kibamba, lakini vile vile tuko hapa kwa shughuli nyingine ya pili ya kuwakaribisha wana Kibamba katika tamasha letu la Simba Day ambalo tunategemea kulifanya tarehe 10 ya mwezi wa 9. Kwanza niwapongeze wana Kibamba kwa mchakato wa muda mrefu, hatimaye hii leo mmefanikiwa kuzindua tawi lenu. Hongereni sana kwa hilo. Nafahamu haikuwa nyepesi, mmepigana vita kubwa, lakini hatimaye mmefanikiwa na hii leo mmeweza kumiliki tawi rasmi, tawi la Simba Sports Club. Tawi hili lina jukumu kuanzia sasa kutekeleza mahitaji yote ya kikanuni na kikatiba ya Simba Sports Club. Kuanzia sasa hamtafanya mambo yenu kwa kujiamlia tu, hamtafanya mambo kienyeji kienyeji, mtafanya mambo na mtaendesha tawi lenu kwa mujibu wa sheria na kanuni za Simba Sports Club. Mzee Kisiwa atakuja kueleza kiundani katika hilo. Lakini kuanzia sasa mnawajibika kufanya kazi zote za Simba Sports Club mtakazotumwa na ambazo hamjatumwa, mtawajibika kuzifanya kwa maslahi ya timu yetu ya Simba. Lakini vile vile jambo moja la msingi ambalo tungependa kusisitiza ni kuepuka migogoro katika tawi lenu. Tawi lenu ni jipya, tungependa kuona linastawi, linakuwa tawi kubwa zaidi, linakuwa tawi maarufu zaidi, tawi bora zaidi. Na ili muweze kufikia huko, lazima muishi kwa kuheshimiana, lazima muishi kwa namna ambavyo mmekubaliana na kuepusha migogoro ya hapa na pale. Ikitokea mmefikia mahala hamuelewani, kila mmoja ni mbabe kwenye tawi, viongozi wa wilaya wapo, nendeni mkapeleke malalamiko yenu, waje wasuluhishe matatizo yenu, ili mradi mambo yaende sawa kwenye tawi lenu. Kwa hiyo huo ulikuwa ni wosia wangu kuhusiana na tawi lenu hili la Kibamba, namna gani mnapaswa kuishi kuanzia hivi sasa. Lakini vile vile sauti ya wali wantilie, nikajua mmeandaa wali watu wa Kibamba, kumbe kula kwa hela yako. Na wewe mama ntilie atakuwa anajua kupika, na huo mchele wa Tunduma huo kila wewe unajua wali. Ndugu zangu wana Simba, sawa, tutakupa. Ndugu zangu wana Simba wa Kibamba, tupo kwenye wiki ya Simba, na kwenye wiki ya Simba Tuna siku maalum ya uzinduzi wa matawi ambao ni siku hii ya leo ya tarehe 4. Tumeanzia hapa Kibamba, tunakwenda Kunduchi Mtongani, tunakwenda Bunju. Ni shughuli ya kuzindua matawi matatu ambayo yapo kwenye ratiba ya leo ya wiki ya Simba. Hivyo basi, katika wiki hii ya Simba kuna matukio mengi ambayo tunayafanya na kuyaendesha. Tukio ambalo tulianza nalo siku ya Jumatatu ni tukio la uchangiaji wa damu. Nichukue nafasi hii kuwahimiza wanasimba wote nchi nzima ya kwamba wana wajibu na wanawajibika katika tawi lao, katika kundi lao, kijiwe chao, kujikusanya kwa pamoja na kwenda katika hospitali yao ya karibu kwenda kuchangia damu. Tunafanya hivi kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania wenzetu ambao wanaohitaji na damu katika hospitali mbalimbali ambazo wanapatiwa matibabu. Kwa hiyo tawi la Kibamba, najua hamjatoa damu, hivyo nawaagiza nendeni katika hospitali ya karibu, kama ni Mloganzila, kama ni wapi, nyie ndio mnajua zaidi, nendeni hapo mkachangie damu kwa ajili ya kuwasaidia watu wa Kibamba na Watanzania kwa ujumla ambao wana uhitaji wa damu katika hospitali zao. Lakini vile vile katika wiki hii ya Simba tunafanya matendo ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, kwa maana ya kuwasaidia watoto yatima, kuwasaidia wazee, kuwasaidia wajane. Hivyo nawaagiza tena tawi la Kibamba na matawi mengine yote kufanya hivyo, kwenda katika kituo cha watoto na kutoa msaada. Mmeshindwa sana, basi nendeni hospitali mkafanye usafi, nendeni stendi mkafanye usafi. Yote hayo ni matendo ya kumpendeza Mungu na baraka zake zinakuja moja kwa moja kwenye klabu yetu ya Simba. La mwisho, ndugu zangu wana Kibamba, nichukue nafasi hii kuwaalika katika tamasha letu la Simba Day. Siku zimeyoyoma kweli kweli na siku zimekaribia kweli kweli. Leo ni Alhamisi ya tarehe 4, zimebaki siku 6 pekee kufika katika tamasha letu la Simba Day. Tamasha la Simba Day ni tarehe 10 ya mwezi wa 9 kunako uwanja wa Benjamin Mkapa. Siku hiyo asibaki mtu yoyote hapa Kibamba. Siku hiyo asibaki mwana Simba yoyote Kibamba. Kila mwana Simba tarehe 10 anatakiwa kuja Benjamin Mkapa. Kila mwana Simba tarehe 10 anatakiwa kuja uwanjani kuungana na wanasimba wenzie kwa ajili ya kusherehekea tamasha letu la Simba Day. Itakuwa ni aibu, watu wanatoka Tunduma, wanatoka Mbeya, wanatoka Shinyanga, wanatoka Mwanza, wanakupita hapa. Mtu wa Kibamba hauendi Benjamin Mkapa kwenda kwenye tamasha la Simba Day. Hauna sababu yoyote mwana Simba ya kuacha kuja kwenye tamasha letu siku ya tarehe 10. Na unapokuja unakuja kufurahi wewe mwenyewe, unakuja kuiona Simba yako wewe mwenyewe, unakuja kuwaona nyota wetu wewe mwenyewe, unakuja kupata burudani mbalimbali na unafurahi mwanzo mwisho. Kwa hiyo huna sababu ya kukaa nyumbani ukaangalia kwenye TV wakati wana Simba wenzio wako uwanjani. Tawi la Kibamba, naamini mmeshaanza mchakato wa kukusanya viingilio na nauli kwa ajili ya kwenda uwanjani. Kama hamjaanza, mnatakiwa muanze leo, na kwenye tawi lenu hili mnatakiwa mtoe basi zaidi ya 4, kwa sababu kipe kinyemi mje Benjamin Mkapa tuje tusherehekee Simba Day yetu.
We mwanangu mbona umenuna leo furaha? Mwanangu mbona umenuna leo furaha? Mwanangu mbona umenuna leo furaha? Mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Ndugu zanguni, hakuna kitu bora duniani hapa kama tamasha la Simba Day. Hakuna sehemu utakayopata burudani nzuri kwenye maisha haya kama kwenye tamasha la Simba Day. Hakuna sehemu utakwenda kutatua matatizo yako yote kwenye akili kama kwenye tamasha la Simba Day. Hakuna sehemu ambayo unakwenda kusahau shida zako zote kama kwenye Simba Day. Hakuna sehemu ambayo unakwenda kupata furaha ya kiwango cha juu kama kwenye Simba Day. Na kwenye hii dunia hakuna starehe bora kweli kweli kama kuja kwenye Simba Day. Inawezekana una starehe yako unaipenda, lakini nikuhakikishie tu hiyo starehe yako imezidiwa utamu na Simba Day. Tukutane Benjamin Mkapa.
Ulianza wewe, mimi namaliza. Utamu wa Simba lazima ng'ate kidole.
Mama ai twende.
Anza wewe, mimi namaliza. Utamu wa Simba lazima ng'ate kidole. Haya, nasema utamu wa Simba lazima ng'ate kidole. Utamu wa Simba lazima ng'ate kidole. Utamu wa Simba lazima ng'ate kidole. Cheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Tunafahamu Simba Day itakuwa ni siku ya kazi, kwa hiyo sababu zinakuwa nyingi, lakini anza maandalizi sasa ya kuzungumza na bosi wako sasa, ya kuomba ruhusa kazini sasa, ya kufunga duka siku hiyo sasa. Anza maandalizi hii leo. Mungu wewe, kwamba sangati. Anza maandalizi hii leo ya kuomba ruhusa ili uje kwenye Simba Day. Siku hiyo hakuna sababu. Watu ambao tunaweza tukawapa dharura wasije kwenye Simba Day, labda madaktari pamoja na manesi kwa ajili ya kushughulikia wagonjwa wetu, lakini kada nyingine zote tukutane Benjamin Mkapa. Lakini hospitalini vile vile, nesi wa Simba muulize jirani yako nesi wa Yanga, mwambie bwana tarehe 10 utaingia wewe kazini, mimi nakwenda kwenye Simba Day. Siwezi kukaa hapa kuchoma watu sindano wakati wenzangu wanasherehekea, nitawaumiza watu. Nishikie zamu yangu, tutakutana tarehe 11. Na wengine wote tuanze maandalizi hayo kwa ajili ya kuja kwenye tamasha letu la Simba Day. Na ndugu zangu wana Simba wa Kibamba, mwaka huu tumewaandalia burudani ya kiwango cha hali ya juu mno, kuanzia kwenye mpangilio wa matukio, kuja kwenye burudani, kuja kwenye mechi yenyewe kubwa ambayo tutakwenda kuiona siku hiyo, pamoja na wachezaji ambao tutakwenda kuwatambulisha siku ya tarehe 10. Yaani ukiingia Benjamin Mkapa ni burudani, mpaka unatoka ni burudani. Kwa hiyo mwana Kibamba, huna sababu ya kubaki nyumbani siku hiyo na mwenyekiti na kuagiza tawini kwenu kuna TV vizuri, na nafahamu matawi mengi ya Simba yana TV. Siku ya mechi ama siku ya shughuli kama hizi wanaangalia TV kwenye matawi yao. Natoa agizo, matawi yote ya Simba siku ya tarehe 10 ni marufuku kuwasha TV ya tawini. Watu wote waje Benjamin Mkapa.
Haya, zima TV tukutane Lupaso.
Matawi yote ya Simba, narudia kwa msisitizo, siku ya tarehe 10 ni marufuku kuwasha TV ya tawini. Wanachama na mashabiki wote wa Simba waje Benjamin Mkapa. Shughuli pekee ambalo tawi litafanya siku ya tarehe 10 ni wanasimba kukutana tawini asubuhi, kuingia kwenye magari yao na kuja Benjamin Mkapa. TV mtawasha kesho yake kuangalia marudio ya Simba Day. Baada ya kusema haya, ndugu zangu wana Kibamba, nimefurahi sana, mmetimiza azma yenu ya kuwa na tawi. Imekuwa ni mchakato wa muda mrefu, lakini leo tumetimiza ndoto ya wanakibamba ya kuwa na tawi letu. Baada ya kusema hayo, kwa heshima na taadhima, katibu wa wilaya Niruhusu nimkaribishe mkurugenzi.